Tunashukuru Mungu kwamba amekuwa mwema. Ule mchango kwenye M-Pesa imefika 1650. Haleluya. Tunawashukuru sana, Bwana awabariki. Huenda zingine zitaongezeka kwa kadri ambavyo watu wanajipanga. Karibuni tena katika ibada ya mchana huu wa leo. Ninawakaribisha tuweze kujifunza neno la Bwana kwa pamoja. Tusalimiane kidogo. Jirani, jirani. Tunarudia, tusalimiane kidogo. Jirani, jirani. Wewe ni wa kuokolewa. Jirani, jirani. Karibu katika makambi mwaka 2024. Jirani, jirani. Naomba tabasamu lako jirani. Amesema aje? Haleluya. Tente Camp Meeting 2024.
I will go Salvation Simplified.
I will go Salvation Simplified.
Tente Camp Meeting 2024.
Tunaanza sasa zile tatu. Naona watu hata waongei. Tente Camp Meeting 2024.
I will go Salvation Simplified.
Hiyo ni moja. Tente Camp Meeting 2024. Mara ya mwisho, Tente Camp Meeting 2024.
I will go Salvation Simplified.
Bwana awabariki sana. Karibuni katika ibada hii ya mchana huu wa leo tena, kwa namna ambavyo Bwana ametupatia uzima. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Katika ibada ya mchana huu wa leo, ninajua tutaendelea kuleta maombi na jioni tutaomba tena kwa wale ambao wataleta jioni. Programu ya maombi kwa sasa hatutaifanya, na hivyo itatulazimu tuifanye hapo baadaye katika kipindi cha mwisho cha jioni ya leo. Ninawakumbusha kwamba kesho tutakuwa na ile programu ya sadaka, sadaka MBC. Halo. Kwa hiyo ninajua kesho watu wataleta vitu vingi. Ninajua watu wataleta vitu ambavyo mmejiandaa. Wale wa kwa maduka wataleta vitu vya madukani. Nilishangazwa na kijana mmoja kwenye kambi mahali fulani, wakati anawaza alete nini, akaenda kwa ofisi yake akachukua laptop new brand HP screen touch, alafu akaibeba akafika akasema, nimeleta kupeana sadaka yangu. Watu hawasemi hata amina. Na ninaogopa kwa vile msemi amina huenda hautaleta chochote. Maana kama amina kwa mwenzio umeshinda kuta. Ninawaomba nenda ukawaze utaleta nini kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Ninajua mmechanga kwa ajili ya vyakula, ndio maana tunaishi vizuri na nini, lakini shukrani yako kwa Mungu wako kwa mwaka mzima, kesho hapa hapatoshi. Haleluya. Kesho najua ng'ombe zitajaa hapa. Nenda ukawaze, kama una gari njoo ulilete kwa Bwana. Nenda kwa duka lako, kama una nguo, kama una nini, ndizi, si kuku, si mbuzi, kila kitu mletee Bwana, maana yeye ndiye anastahili vyote. Mikononi mwetu ameviwekeza, lakini yeye ndiye mmiliki mkuu. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Kutoka fungu letu kuu, kitabu cha Zaburi 77 na ile fungu la 13. Njia zako ee Mungu, ee Mungu, njia zako zi katika patakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu wetu? Ni nani? Swali linauliza, ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu wetu?
Ni nani? Swali linaulizwa. Ni nani aliye Mungu mkuu? Asante Mungu Roho Mtakatifu. Luka 8 fungu la 46. Neno la Bwana linasemaje? Luke chapter 8 46. 8:46.
Biblia.
Naomba tufungue wote kitabu cha Luka 8 fungu la 46. Biblia inasemaje?
Yesu akauliza,
Yesu akauliza,
ni nani aliyenigusa?
ni nani aliyenigusa?
Watu wote walipokana, Petro akasema.
Rudi tena usome vizuri. Yesu akauliza, Yesu akasema,
Yesu akauliza, ni nani aliyenigusa?
sawa, Nani aliyenigusa? Ndio.
Watu wote walipokana, Petro akasema.
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Sawa, sawa, That is what I want. Bwana asifiwe. Yesu akasema, Yesu akauliza, nani amenigusa? Maana ninaona nguvu zimenitoka. Wewe Yesu, wewe ni Mungu mpaka hujui nani kakugusa. Hili ndilo neno la Bwana katika ibada ya mchana wa leo. Mungu na alibariki na atubariki nasi katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Hili ndilo neno ambalo Bwana anatamani katika mchana wa leo alifunue kwetu kwa kadiri atakavyoliweka katika vina vyetu vya mioyo ili tulielewe katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Msalaba ni pa Mwokozi. Imba.
Hapo niliomba upoze, moyo wangu ulitakaswa,
Kwa sasa
na asifiwe.
asema na imba, imba, imba.
Na asifiwe. Na asifiwe.
Fiwe
Alikomboa kwa damu, na asifiwe.
na sasa
Chini ya mti msumbufu,
kwa kweli
niliomba utakatifu,
mimi
alikomboa kwa damu, na asifiwe.
kwa kweli
Na asifiwe.
waimbaji
Na asifiwe.
watu wote
Alikomboa kwa damu,
na sasa
na asifiwe.
Asante Baba yetu mwema, tufundishe neno lako katika mchana huu, kwa jina lako Yesu tunaomba, amina. Biblia inaeleza kisa cha mama mmoja Ambaye yeye walikutana wakaoana na bwana yake, maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, wakafanikiwa, wakaanza kuishi kama kawaida, wakaendelea kuishi kama kawaida. Biblia inamtaja huyu mama, walipooana na bwana yake, maisha yakaendelea, wakawa wanakula kila siku. Walipokuwa wanakula kila siku, Bwana akawabarikia, Bwana akawabarikia. Siku moja yule mama, akina mama mnafahamu, huyu mama akiwa pale nyumbani, huyu mama akaanza kutematema mate kidogo hivi. Yule mama akaanza kununua machungwa. Yule mama akaanza kutafuta rimon hivi, anatafuta. Ninazungumza habari ya mbaraka, mbaraka wa mimba, mbaraka wa ujauzito. Huyu mama wakafanikiwa na bwana yake, wakaishi na huyu mama akawa na ujauzito. Kwa Kikisii mnaita aje? Nini? Obodito. Jamani, haleluya. Mama akafanikiwa, Bwana akawasaidia. Nataka nikwambie, kama wewe ni mama uko hapa, kama wewe ni baba uko hapa, mbaraka wa obodito hautokani na juhudi za kibinadamu. Mbaraka wa obodito, mbaraka wa ujauzito, mbaraka wa mimba hautokani na juhudi za kibinadamu, ni majaliwa na mapenzi ya Bwana kwako. Lakini nimtie moyo mtu mmoja ambaye huenda bado hajafanikiwa, ambaye huenda bado hajapata hizo baraka. Subiri ratiba za Bwana. Bwana ana ajenda na wewe. Endelea kunyamaza, endelea kutulia, ratiba za Bwana itafika, wala usilie, wala usiumie. Kuna mama mmoja aliwahi kuumia, akasema, mbona sasa nipo kwenye ndoa, niko na bwana yangu na tuko salama miaka 5, miaka 6. Naomba nikutie moyo. Kuna mtu anaitwa Sara aliyeolewa na Ibrahimu, aliishi miaka 89, miaka 89 bila mtoto, wanaishi vizuri, maisha yanaendelea na bado hakumkana Bwana. Siku moja katika kusubiri ahadi za Bwana, Sara akapata mimba akiwa na miaka 90. Sara akazaa mtoto. Huyu Bwana ni mwema mno kwako. Naomba nikutie moyo, wala usiwaze, wala usiumizwe na maneno ya watu, wala usihangaike wakati watu wanasema ya kwamba hautazaa, wakati watu wanasema ya kwamba hautapata mtoto. Bwana aliyekufa msalabani, aliyemwaga damu, aliyetuletea wokovu, ana ajenda ya kukupatia mtoto. Subiri baraka za Bwana. Jamani, haleluya. Hii familia wakafanikiwa kupata ujauzito, huyu mama, maisha yakaendelea. Kitabu kinaeleza miaka ikasonga, na unajua mimba obodito unakuwa na miezi 9, obodito miezi 9, obodito miezi 9, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Hivi ni obodito ama ni nini? Eh? Oborito. So my case is pronunciation, is it? But oh yeah, haina shida. Oborito. Jamani, haleluya. Hii familia ikajaliwa oborito. Huyu mama mwezi wa 3, huyu mama mwezi wa 4, huyu mama mwezi wa 5. Akina mama wanajua kuna muda oborito unamwambia usile managu, na anaacha managu mpaka oborito una hawezi kula managu. Na wababa, hii ni wakati ambapo ni wa kutulia, kujenga mahusiano mazuri na bibi yako, kwa sababu wakati wa oborito una mambo yake. Oborito unakujaga na marito yake. Kwa hiyo kaa makini, tulizana na bibi yako, mwombeni Bwana awasaidie, maana mtafika salama. Jamani, haleluya. Saa ilipofika miezi 9, ilipofika huyu mama akaenda kwa reba, akaenda kwa hospitali, akaenda kujifungua, akaenda kujifungua. Huyu mama, nilishawahi kumwona mama ambaye anajifungua, mama ambaye nilikuwa kwa rumu na yuko kwa rumu fulani hivi.
Nyinyi wa baba, hawa mama wanasemaga maneno mazito. Nikawa nasikia, sitarudia, sitarudia, wanaume wote ni wajinga duniani. Nasema kumbe huwa tunatukanwa. Ndio maana huwa hawaruhusi wanaume kwenda huko, maana huwa kuna matusi mengine mazito. Huyu mama, Biblia inasema familia, muda ukafika akaenda kwa reba. Ninachosikitika kukueleza mchana wa leo, wakati huyu mama amejifungua, wakati huyu mama amejifungua, akajifungua vizuri, wamama wanafahamu, lakini huyu mama damu ikawa inatiririka, damu haikukoma kutoka, damu ikaendelea. Wamama wanafahamu vizuri, baada ya kujifungua kuna kublidi sana. Huyu mama, Biblia inaandika kwamba damu yake haikukoma kutoka, damu yake haikukoma kutoka. Mwaka wa kwanza damu inatoka, mwaka mzima, mwaka mzima, just imagine. Huyu mama mwaka mzima. Kwa kweli mimi huwa najaribu kuwaza, ndani ya mwezi mmoja damu inatoka tu, damu inatoka tu, miezi miwili, miezi mitatu, miezi mitano, damu inatoka tu. Ninaona wanaomhudumia chakula ni kama wamekata tamaa. Ninaona hata chumba alichopewa, maana sasa kinanuka. Ni mwaka mzima damu inatoka, mama wa watu anaishi kwa shida. Ninamwona huyu mama anapitia wakati mgumu na hata analia, maana waliokuwa wanamtembelea ndani ya miezi sasa hawaonekani tena. Chumba anachokaa kinanuka. Naanza kujiuliza waliokuwa wanampelekea chakula waliishije? Ninaona hawaingii ndani tena, hawaingii ndani, wanaacha, wanapeleka kwa dirisha, maana chumba kinanuka. Wanashika pua hivi, wanashika pua, maana chumba cha yule mama kinanuka. Wanashika pua, halafu wanampea chakula, huenda wanachukua hata mti, halafu wanampatia, maana chumba kinanuka. Mwaka wa pili damu inatoka. Huyu mama anajaribu kujiuliza nguo alizokuwa anavaa, najaribu kujiuliza nani alikubali kufua nguo za damu kila siku, kila siku, maana damu inatoka. Ninamuona mama hata afya yake amekondeana, kwa sababu chakula anachopewa hakitoshi vizuri, maana watu hamna wanaoingia. Mwaka wa tatu, Biblia inaandika inasema miaka 12. Biblia ina rekodi inaandika miaka 12 huyu mama damu yake haikukoma kutoka. Ninajaribu kuwaza mwaka tu wa pili, hata ndugu zake wanasema bora afe, hana faida tena. Ninajaribu kumwangalia mume wake mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, ninamwona mume wake ameshamuacha, ameanza kutafuta bibi mwingine, ameanza kutafuta mke mwingine, maana huyu damu hazikomi kutoka. Anatafuta mwingine tena, anakuwa na mpango wa kando, maana mume wake huyu sasa, maana mke wake huyu sasa afya yake imegoma, hawawezi kuzaa tena. Ninaona anaanza kumwambia umelaaniwa, ulifanya kosa gani? Ulitenda jambo gani? Ninaona anaanza kutukanwa, mama, damu zinatoka, maneno mazito, chakula cha shida, watu hawamtembelei. Ninaona hata wanamtenga nyumba yake, wanaangalia upepo huo unaelekea huku. Kwa hiyo ninaona wanampeleka kwenye chumba ambacho hata sio kizuri, ili upepo huo unaenda huko usiwapate. Hata ninajaribiwa kufikiri kwamba walisema haiwezekani kuishi na mtu wa namna hii, ni bora tumpeleke huko wanakokaa ng'ombe, karibu na zizi la ng'ombe huko, maana hasitahili. Ninamwona huyu mama kwa sababu ya hali aliyonayo anapata wakati mgumu. Biblia inaandika, unajua usikichukulie kile kisa kawaida, weka katika uhalisia wake.
Halafu anza kuwaza aliishije? Watu waliokuwa wanampatia chakula ninaona wanachoka, wanasema kama haponi tunaachana naye. Mwaka wa 5, mwaka wa 6, Biblia inaandika inasema huyu mama alitumia fedha nyingi kutafuta dawa kwa waganga. Huyu mama aliuza mashamba yenye alikuwa nayo ili atafute dawa. Na hata ninaona wanapanda gari siku moja. Ninaona wanapanda gari siku moja, wanaanza kwenda, ni kama wangekuwa hapa Nyamira, wanatoka hapa wanaenda kule Kisumu. Gari inavujiwa damu. Ninaona wanalipa hela nyingi, maana damu inavuja muda wote. Gari inavuja damu kwenda mwanzo wa safari. Na hata gari inapopishana na magari mengine barabarani, kwenye lami kuna damu inatoka. Watu wanasema gari gani hii? Mbona imelaaniwa? Kuna nini humo? Inasimamishwa kila barabara na askari, maana inavuja damu. Wanapowasimamisha wanasema tuna mgonjwa, wanawaruhusu, wanaenda, wanatafuta dawa, wanapewa dawa, halafu wanarudi, barabara nzima damu. Hiyo gari, nani alikubali kutoa gari yake ivujiwe damu? Biblia inasema mama huyu akaenda kwa waganga, akaenda kwa waganga, hakufanikiwa. Pesa zake, mashamba yake aliyouza yakaisha. Mchana wa leo na habari njema kwako. Huyu mama alihangaika kuzunguka huku na kule akitafuta msaada. Nina habari njema mchana wa leo. Daudi anaandika, unapozunguka zunguka katika maisha ya kibinadamu hautapata msaada popote. Msaada wako na wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Msaada wangu utatoka wapi? Daudi anaandika anasema, msaada wangu utatoka wapi? Daudi anasema msaada wangu ukatika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Naomba nikutie moyo baba, naomba nikutie moyo mama, naomba nikutie moyo kijana. Hakuna msaada wowote utakaopata kwa wanadamu. Na ngoja nikwambie, sio kila kitu utakachomwambia kila mtu atakusaidia. Ukishindwa katika jambo fulani, ukishindwa katika biashara yako, ukishindwa malezi kwa watoto wako, ukishindwa katika kila namna, tafuta msaada kwa Mungu asionekana. Haleluya. Unajua haya maisha, usimwambie kila kitu kila mtu. Halo? Kuna watu ukimwambia jambo ndio umempatia fursa ya kwenda kulisema kwa wengine. Mambo yakishindikana, msaada wako uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Siku moja huyu mama akasema, nasikia kuna mtu anaitwa Yesu. Kumbuka anakaa kwenye hiyo nyumba yake. Huyu mama siku moja akasema, nasikia. Siku moja akasikia Yesu yupo pwani Gadara. Yupo pwani kwenye mji ulikuwa unaitwa Gadara. Akasema, ninaenda huko. Akasema ajivute, maana ni mgonjwa miaka na hapati kupona. Akaanza kujivuta, akaanza kujivuta. Mara ya kwanza akaambiwa Yesu ameshatoka huko. Mama akaanza kurudi tena, anajivuta, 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 anajivuta. Siku ya pili akasikia Yesu yupo kwa Simoni Lawi nyumbani kwake. Huyu mama akajivuta aende kwa Simoni Lawi. Akaanza kwenda, akaanza kujivuta. Kumbuka watu hawa anaoishi nao walishamchoka, na hata hivyo kwa kawaida ukimgusa ulitakiwa na wewe kutengwa siku 7 kwanza. Jamani, Bwana asifiwe. Kama mtu angemgusa yule mama, maana alihesabika kama najisi asiyefaa, alihesabika kama mtu aliyelaaniwa, na hivyo kama mtu angemgusa angetengwa asikutane na watu kwa muda wa siku 7. Na kwa sababu hiyo Wakati anaenda, ninaona watu njiani wanamwambia rudi, rudi. Mama amesikia Yesu yupo kwa Simoni Lawi, akajivuta mara ya pili. Huyu mama hakufanikisha, huyu mama hakufanikisha. Nataka niwaambie, mara ya tatu ndipo hapa tuliposoma, huyu mama akaanza kujivuta. Alisikia Yesu anapita karibu na maeneo yake. Huyu mama akasema, liwalo na liwe, awamu hii siachii chochote. Huyu mama akajivuta mara ya tatu, mara ya tatu. Huyu mama unajua anatufundisha uvumilivu. Huyu mama unajua anatufundisha uvumilivu. Kama kuna jambo umefanya mara ya kwanza ikashindikana, fanya tena. Kama kuna jambo umefanya mara ya pili ikashindikana, fanya tena. Kama kuna jambo umefanya mara ya tatu ukafanya tena, ukafanya tena, ukafanya tena, ukafanya tena, fanya tena, fanya tena, fanya tena, fanya tena na tena. Maana katika kufanya mara kwa mara, katika uvumilivu wako, katika kushindwa kwako, Yesu atakusaidia na wewe utainuliwa kwa jina la Yesu. Usikate tamaa mapema. By the way, mimi bibi yangu mara ya kwanza nikamwambia, kwanza nimwangalia ndani ya miaka 4 ndio tukaoana. Kamwangalia ngamwambia, I love you. I need you. I'm a pastor. I want to be a pastor. I love you. Ah, sawa. Baadaye kafika muda nikamwambia, bana, mimi naenda shule na shule nikienda ni miaka 3. Kwa hiyo naomba uolewe na mwingine. Tukamaliza. Basi tukabakiza urafiki kaka na dada basi. Oh, miaka ikaenda na mimi sikwenda hata shule. Mwaka wa kwanza ukapita. Mpaka ile miaka 3 niliyosema nitakuwa shule mpaka ikaisha. Na yeye yupo tu. Mambo yanahitaji uvumilivu. Bwana asifiwe. Watu wanataka kujua ilikuwaje. Mwisho nilimuoa. Haleluya. Mambo yanahitaji uvumilivu. Bwana asifiwe. Ilifika muda mpaka akalia. Akalia kwa ajili yangu. Nikamwambia nikienda shule Bwana atayafuta machozi, atakupa mume unayemtaka. Nikamwambia hivyo. Kumbe ninajiambia mimi. Haleluya. Vumilia kwenye mambo, kuna nyakati ngumu unakutana nazo, vumilia, zitaisha. There is no permanent challenge. Zina mwisho wake. Hata kama zingechukua miaka, zina mwisho. Hata kama wangekusema muda mrefu, itafikia mwisho. Vumilia. Nimetumwa na Bwana kuambia katika nyakati ngumu unazokutana nazo, vumilia, utavuka na Bwana atakupa mlango wa kutokea. Huyu mama mara ya tatu, naomba tuende haraka sasa ili tuweze kuhitimisha ibada yetu katika siku hii ya leo. Mama huyu mara ya tatu.